Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na habari ambayo imesambaa sana huko mitandaoni. Ni kwamba Baba Levo bwana ameibua mjadala mzito sana huko mitandaoni baada ya kuweka posti tatu ambazo zinazungumza ni caption hizi ambazo ni caption tatu ambazo ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram, ambazo caption hizi zinazungumzia sakata la Anjella, lakini hatuna uhakika kwamba kitu ambacho amekizungumza Baba Levo kina ukweli au la. Lakini kwa mujibu wa hizi caption, iwapo kama zina ukweli, basi ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako na ukaifuatilia hii issue na ukatafakari kidogo. Nitakusomea caption zote, nitakusomea pia na maoni ya wadau na vitu vingine vyote ambavyo drama zote ambazo zinaendelea huko mitandaoni kuhusiana na posti ambazo ameziweka Baba Levo katika kurasa wa Instagram na kuhusiana na Harmonize pamoja na sakata zima la Anjella. Humu ndani bwana ni kwamba Baba Levo amemzungumzia Anjella, amemzungumzia Kajala, amemzungumzia Harmonize mwenyewe na amezungumza mambo ambayo kiukweli yanaweza yakakushangaza wewe na yanaweza pia yakashangaza watu wengi sana generally. So tukianza kitu cha kwanza kabisa ambacho aliposti Baba Levo ni kwamba alisema kwamba nilikuwa napiga hesabu. Huyu ni Baba Levo bwana, alikuwa yuko Dubai amerudi. Sasa amezungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea Konde Gang, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kumzungumzia Harmonize pamoja na lebo yake kwa ujumla. Sasa this time around ni kwamba Baba Levo ameandika kwamba nilikuwa napiga hesabu. Hii post ameiposti siku ya masaa kadhaa tu yaliyopita, siku ya jana. Akasema kwamba nilikuwa napiga hesabu, nimegundua kwamba Kilandage aliwekeza 800,000 tu kwa Anjella. Hiyo ndo posti ya kwanza kabisa ya Baba Levo kwamba anadai kwamba alikuwa anapiga hesabu na amegundua kwamba Kilandage aliwekeza shilingi 800,000 tu kwa Anjella. Lakini pia vile vile amesema kwamba bwana, ni kwamba nimemuhoji leo Anjella amefunguka kila kitu. Lakini baada ya hapo akaposti tena, akaweka posti nyingine kusema ngoja kwanza niende zangu Qatar. Okay, hiyo ndo posti ya kwanza ya kwamba amesema kwamba amepiga mahesabu amegundua kwamba Kilandage aliwekeza shilingi 800,000 kwa Anjella. Lakini posti nyingine akasema kwamba binti alikuwa na mimba ya Kilandage, Mama Pau kamlazimisha atoe, wamemfukuza na kwenye lebo. Yani amedai kwamba yani Anjella alikuwa na mimba ya Kilandage. Tunafahamu kwamba hili jina la Kilandage ni jina ambalo Baba Levo amekuwa akilitumia kumrifaa Harmonize. So amesema kwamba yani Harmonize alimpa mimba Anjella na baadaye Mama Pau akaja akasema kwamba atoe na wamemfukuza kwenye lebo. Hayo ni maneno ya Baba Levo kupitia posti ambazo ameziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba bwana, 5 months inasikitisha sana, nimemhoji binti amefunguka mengi sana. Akaendelea posti nyingine ya tatu ni hii hapa, amesema kwamba walimvutisha bange binti. Hiyo pia ni kitu ambacho amekiandika Baba Levo. Akasema kwamba ana roho mbaya sana Kilandage, walimdanganya mzuka upo kwenye bange. So hicho ndo kitu ambacho alichokifanya huko mitandaoni Baba Levo. So hizo ndo posti ambazo Baba Levo ameziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kuna page kadhaa zimeposti kuhusiana na hii issue. Ni kwamba iwapo kama hizi accusation ambazo anazitoa Baba Levo, kama Harmonize angekuwa labda amechukizwa nazo au akaamua tu kwamba azichukulie sheria, inaweza ikamkosti Baba Levo kwa sababu ni kama vile anachafua brand ya Harmonize. Lakini naona Harmonize yuko peace tu, ameiflash kwa sababu anajua kabisa kwamba Baba Levo ni mtu ambaye watu wengi sana huaga wanampuuzia. Lakini mashabiki wa Harmonize huko mitandaoni wamereact na wamechukizwa sana na kitu ambacho amekifanya Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amekuwa anazungumza vitu kama hivi. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho nimenoti ni kwamba Baba Levo hajamtaja Harmonize kama Harmonize, amemtaja kama Kilandage, so maybe anaweza kawa na point ya yeye kujitetea, lakini still ni vitu ambavyo Baba Levo ndio maana watu wengi sana waga wanampuuzia. Hata yeye mwenyewe pia Harmonize alisema kabisa kwamba iwapo kama watu wangekuwa wanamchukulia serious Baba Levo, basi sasa hivi Harmonize asingekuwa na career ya muziki hapa Tanzania. So mashabiki sasa wa Harmonize wamemjia juu Baba Levo, kama unavyofahamu kwamba mashabiki wa Harmonize waga hawapoi. So kuna mtu hapa amepost amesema bwana, ikumbukwe hao hao ndio waliosema kwamba Harmonize hana uwezo wa kuzalisha, alafu pia wanatangaza kwamba kamsaidia huyo dada na vitu vingine kama hivyo. Na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba wanatangaza tena kuwa huyo dada hana pa kulala. Sasa sijui.
Msaada walioahidi kumsaidia dada huyo ni huu wa kumtukana Harmonize au ni upi? Sijaelewa. Okay, kuna mtu hapa amekuja na yeye pia ameweka maoni yake hapa katika comment section, amesema kwamba bwana, hawa watu hawana msaada zaidi ya kutaka umbea tu, alafu baadaye wakijua nje ndani wanataka jieka kando. Huyu Anjella namuonea huruma sana, aache kusikiliza maneno ya watu mitandaoni. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti amesema kwamba bwana, mimi nadhani kwamba ni huo msaada wa kumzalisha huyo Anjella. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa mazungumzo ya Anjella na Mange inaonekana wazi Anjella alitaka kuondoka mwenyewe. Wasibadilishe mada, wanaanza kusema kwamba alimfukuza Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli wamemteka akili Anjella alafu wanamkimbia. Konde hayumbishwi. Okay, ameshamaliza tayari. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, sio waliosema kwamba kila siku kuwa jamaa hawezi kuzalisha. Sasa sijui hiyo mimba ya Anjella amempaje. Okay, of course kuna rumors ambazo watu walishaanza kuzisambaza wakina kuna baadhi ya machawa wa Diamond Platinumz kama vile kuna jamaa anafahamika kwa jina la Isa Azamu alishawahi kusema kwamba Harmonize ana uwezo wa kuzalisha. Sasa leo tena wanasema kwamba Harmonize amempa mimba Anjella na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wenyewe wanajichanganya. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli hao hao wapo, mbona hawampendi Anjella ila tu anataka kumchanganya. Mange kasema kwamba Anjella alikuwa na mimba ya kijana anaitwa okay. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, machawa wote wa Bongo ni mbwa tu. Anaitwa Cutie Menina ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Nei Pedi Tatu amesema kwamba bwana, binadamu bwana wana matatizo. Sara husema anasema kwamba bwana, hii ni aibu yao hawa wanatapatapa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli Mungu ataleta heri inshallah. So hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na hivi vitu ambavyo amevizungumza Baba Levo. Sasa hatujajua kama Baba Levo ana uhakika na kitu ambacho anachokisema ni kweli amezungumza na Anjella na Anjella ndo akamwambia hivi, au anatunga tu ili mradi tu kumchafua Harmonize. Lakini naye pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu ya Drama TV kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, na pia vile vile unaweza kutufollow kupitia kurasa yetu wa Instagram @DramaTVOnline, na mimi naitwa Pablo Montana.
Ukienda huko sio mbwa tu, mpaka paka anafungwa kamba kama kuku mgeni. Yani unaambia paka kuzurazura ni hatari kwa maisha yake. Na hapo kuna watu utakuwa unawasikia sasa wanaongea chini chini. Sasa historia yake inatufundisha nini? Ndio mkae kwa kutulia, sio inawafundisha nini? Maana hii dunia haiwezi kwenda bila watu wapumbavu, wajinga, wakorofi, uongo, usengenyaji. Vitu vya fitina fitina, hii dunia haiwezi kwenda. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hapa duniani kuna watu kama sisi tupo, au vipi bana? Haya bana, baadaye.